Huu ni mwarobaini. Ni mmea ambao umejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na sifa yake ya kutibu magonjwa mengi sana. Kama ulikuwa hujawahi kuona, basi nafikiri uliwahi kuusikia. Naam, huu ndio mwarobaini. Ni mmea ambao una sifa kem kem. Lakini pia leo nataka nikufichulie siri ambayo watu wengi hawaijui. Mmea huu pia umebeba uwezo mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Mwarobaini unaweza kuutumia katika kuvuta pesa, kuweka ulinzi ndani ya nyumba na kuimarisha upendo baina ya wapenzi au wanandoa. Vitu hivyo vyote nitakufundisha hatua kwa hatua katika video hii. Kama kawaida, nataka kila mtu aweze kujifunza na aweze kuelewa kwa njia ya vitendo. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, kinachotakiwa ni kuamini tu katika utendaji kazi wa nguvu za ulimwengu. Kama utajisikia kuna force au msukumo unaotoka ndani mwako unaokutaka kufanya jambo hili, tafadhali sana fanya, kwa sababu huwezi kujua mafanikio yako yatakuja kwa namna gani. Amini katika nguvu zinazotoka ndani mwako, kwa sababu siku zote mafanikio huwa yanatoka ndani mwako na sio nje yako. Kama wewe ni mgeni au ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivi muda huu ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Hapa nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia haya majani ya mwarobaini kuweza kuvuta pesa na kupata mafanikio kama ambavyo wengine tumeweza kupata mafanikio. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kutumia majani haya ya mwarobaini kuweza kuweka ulinzi ndani ya nyumba yako na pia kuweza kuimarisha mapenzi au mahusiano baina ya wapenzi au wanandoa. Kwa hiyo nifuatilie kwa makini sana. Ninaamini utapata mafanikio katika jambo lako unalolihitaji. Kama unaamini utapata mafanikio, andika hapo chini kwenye comment, ninaamini, na kwa hakika utafanikiwa. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Sasa basi, haya unayoona hapa ni majani ya mwarobaini, nimeyachuma kutoka katika mti wa mwarobaini. Unaweza kuyaona vizuri kwa wale ambao hamyafahamu. Kwa lugha ya Kiingereza mmea huu unaitwa neem tree. So unaweza kusearch na ukauona. Sasa naanza na mbinu ya kutumia majani ya mwarobaini katika kuvuta pesa. Nisikilize kwa makini sana. Unachotakiwa kufanya ni kuchuma majani ya mwarobaini kama hivi nilivyochuma, kisha utachukua jani moja kama hivi. Unaliona hili jani hapa? Sasa hili jani utatakiwa kuliweka karibu na unapohifadhi pesa zako. Inaweza ikawa ni kwenye drawer, kwenye wallet, kwenye mkoba au kwenye mfuko wako. Utaliweka kama hivi, yani litakaa tu karibu na pesa zako. Kwa kufanya hivyo, utaongeza mvuto wa pesa katika maisha yako na utapata pesa nyingi zaidi ya hizo ulizonazo. Au unaweza kulikunjia katikati ya pesa zako kama hivi, kisha ukaweka kwenye wallet, mfuko au mkoba wako. Na pale utakapoona jani hili linakauka au linaanza kubadilika rangi, badilisha, chukua jingine la kijani, weka. Yaani hakikisha muda wote jani unalotembea nalo ni la kijani. Likianza kukauka au dalili za kuanza kubadilika rangi, basi badilisha, weka jingine. Kama ni kwenye biashara yako utaanza kupata wateja wengi, na kama ni kazini kwako utaanza kupata bonasi nyingi za pesa. Pesa zitaanza kutiririka katika maisha yako na kamwe hautapungukiwa pesa tena katika maisha yako. Naam, hiyo ni benefit ya jani la mwarobaini. Jani hili lina miujiza mingi sana kwa wale ambao wanaamini katika utendaji kazi wa nguvu za ulimwengu. Lakini pia hapa hapa katika kuvuta pesa, ipo mbinu nyingine ya kutumia hili jani la mwarobaini, nayo ni kuandika jina lako pamoja na kiasi cha pesa unachokihitaji. Katika mbinu hii utahitaji kuwa na jani kama hilo ambalo tumekata la mwarobaini pamoja na peni ya bluu au ya kijani. Usitumie peni nyeusi au peni nyekundu.
Kwa mimi hapa nitatumia peni ya bluu. Kwa hiyo nitakuonesha jinsi ambavyo nitaandika majina yangu pamoja na kiasi cha pesa. Na hapa si lazima uandike majina mawili. Andika jina lako moja, na kama ni refu sana unaweza kuandika katika ufupisho wake. Na hakikisha jina unaloliandika ni jina ambalo linatumika kwa sasa, yani ni jina maarufu kwa sasa. Usiandike si jina la ubatizo ambalo ulikuwa unatumia ulipokuwa mtoto. Kama ni kwenye biashara yako, andika jina ambalo wateja wako wanalifahamu. Na kama ni kazini kwako, basi andika jina ambalo linatambulika hapo kazini. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Na nimesema si lazima uandike majina mawili, andika tu jina lako moja. Sasa hapa mimi nitaandika Universe, yani tuashumu hili ndio jina langu Universe. Utaona jinsi ambavyo nimeliandika katika jani langu. Na pia hakikisha unaliandika kwa herufi kubwa za kuonekana. Unaweza kuona mimi nimeandika jina langu hapa Universe. Sasa usiniige mimi, wewe utatakiwa uandike jina lako halisi linalotumika katika biashara au kazini kwako. Sasa ukishaandika jina lako, hapa chini kwenye hii nafasi iliyobaki, utatakiwa uandike kiasi cha pesa ambacho unakihitaji. Kama ni milioni 1, milioni 10, ni wewe mwenyewe na hitaji lako. Sasa hapa mimi nitaandika $50,000. Na si lazima uandike katika mfumo wa dola kama mimi nilivyoandika. Unaweza kuandika katika mfumo wa Tanzanian shillings, Kenya shillings, Ugandan shillings, yani vyovyote vile ambavyo wewe inakufaa. Na unapoandika usiandike kwa mashaka au wasiwasi. Yani andika kama vile tayari umeziona zipo mbele yako. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimeandika. Hiki ni kiasi cha pesa nilichoandika pamoja na jina. Muona nimeandika $50,000. Hapo juu nimeandika jina langu. Kwa hiyo na wewe utafuata mtiririko kama huu hapa. Sasa ukishamaliza kuandika, utatakiwa kulichoma hili jani kwenye moto wowote ule. Unaweza kuwa ni moto wa mshumaa, moto wa gesi, moto wa mkaa au moto wa kuni. Sasa ukishachoma, bila shaka hili jani litateketea. So linavyoteketea, maana yake ulimwengu umepokea maombi yako, kwa sababu moshi utatoka na utasambaa angani. Kwa hiyo ulimwengu utakuwa tayari umepokea maombi yako. Kwa hiyo utatakiwa kusema maneno haya hapa: asante ulimwengu kwa kupokea maombi yangu, na ninastahili kupokea kiasi hiki cha pesa. Hili zoezi linafanywa katika siku yoyote ile na muda wowote ule. Kwa hiyo wewe utaangalia ni siku gani utapata nafasi na ni muda gani una nafasi ya kufanya zoezi hili. Pia majani ya mwarobaini unaweza kuyatumia katika kuweka ulinzi ndani ya nyumba yako. Ninaposema ulinzi namaanisha ulinzi wa kiroho. Kwa hiyo hapa unaweza kutumia majani ya mwarobaini kuzuia nguvu mbaya zisiweze kuingia ndani ya nyumba yako. Nguvu hizo zinaweza zikawa zimebeba mabalaa, mikosi au nuksi ambazo zinazuia wewe usifanikiwe. Na pia unaweza kutumia majani haya ya mwarobaini kujikinga na uchawi na roho zote chafu ambazo zinazuia mafanikio katika nyumba yako. Kumbuka kwamba majani haya yamebeba nguvu nyingi sana za universe. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kuchukua jani la mwarobaini kama hivi, kisha liache likauke. Usilianike juani, liache tu likauke lenyewe. Likishakauka, ning'iniza katika sehemu ya kuingilia ndani ya nyumba yako. Kama wewe una chumba kimoja, basi ning'iniza pale mlangoni kwako, kwenye mlango wa kuingilia katika chumba chako. Na kama wewe unamiliki nyumba, basi ning'iniza katika mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba yako. Hapo utazuia negative energy zote zisiweze kuingia ndani ya nyumba yako, na pia utazuia roho zote chafu za kichawi au za mapepo, za kishetani zisiweze kuingia ndani ya nyumba yako.
Hili jani litaweka ulinzi mkubwa sana katika nyumba yako, na kama mlikuwa mnasumbuliwa na uchawi, basi hapo ndipo utakuwa mwisho wao. Haya majani ni kiboko, asikwambie mtu. Nenda kafanye leo hii, kisha utaniletea mrejesho. Na hata kama kuna mtu alikusudia kuingia ndani kwako kwa nia mbaya, labda kukuletea nuksi au mamikosi, kwa kutumia jani hili atashindwa kufanya chochote kile. Na kama kulikuwa na mgonjwa anaumwa au anaugua kutokana na nguvu mbaya, au mtoto analialia ovyo usiku halali, haeleweki analia nini, weka jani hili, utakuja kuleta mrejesho wako hapa. Hili jani ni kiboko ya mambo yote. Na utakuwa unaliweka hapo mlangoni muda wote. Hili halina haja ya kubadilisha kwa sababu tunaliweka likiwa tayari limeshakauka. Na pia unaweza kutumia jani la mwarobaini kufikisha ombi lako lolote lile kwa ulimwengu. Unachotakiwa ni kuandika kitu chako hapa katika jani la mwarobaini. Inaweza ikawa ni ombi la kupata afya njema, mahusiano, kupata kazi, yaani chochote kile unachokihitaji. Kisha ukishaandika katika jani hili, utatakiwa kuchoma na kupeperusha yale majivu ya jani lako. Kwa kufanya hivyo, ulimwengu utapokea maombi yako na utapata kile ambacho unakihitaji. Unaweza kufanya hivi muda wowote na katika siku yoyote ile. Na unapochoma jani lako, hakikisha limeteketea lote. Kisha yale majivu peperusha, yapeperuke angani. Ulimwengu utapokea maombi yako na utafanyia kazi. Na pia unaweza kutumia jani la mwarobaini kumvuta mtu katika mapenzi, kuongeza upendo katika mahusiano au ndoa, au kumrudisha ex wako ambaye alikuacha aidha kwa kukusaliti au kwa kuamua tu kukuumiza. Unachotakiwa kufanya ni kukata kijani kimoja cha mwarobaini kama hivi, kisha utaandika majina ya huyo ambaye unampenda. Utaandika hapa majina yake mawili. Ukishaandika utaanza kufanya manuizi. Utashika jani hivi kwa mikono yako miwili, kisha utatamka kile ambacho unataka kitokee baina yenu nyinyi wawili. Na wakati unatamka, tengeneza picha ya kile kitu ambacho unataka kitokee baina yenu nyinyi wawili, either mkiwa mnafurahia mahusiano yenu au mkiwa na familia, mkiwa mnafunga ndoa, yani chochote kile ambacho wewe una wish kitokee katika mahusiano yenu. Baada ya hapo utatakiwa kuchoma jani hili, kisha peperusha majivu yaweze kupeperuka angani. Ulimwengu utapokea maombi yako na utafanyia kazi kile ambacho umekihitaji. Na mbinu nyingine, unaweza kutumia majani ya mwarobaini kuogea ili kuweza kusafisha nyota yako na kufungua milango ya mafanikio katika maisha yako. Hapa utahitajika kutumia majani matatu ya mwarobaini pamoja na mdalasini. Kisha utayaweka katika maji yako ya kuoga. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua mdalasini. Mdalasini hakikisha ni ile ya miti, usichukue ya unga. Chukua ile ya miti, yani magome yale ya mdalasini. Kama haya nilionayo mimi, magome kadhaa tu utaweka kwenye kiganja chako. Naweza nikakuonesha kama hivi. Unaweza kuona haya yaliyo kwenye kiganja changu, haya utayaweka katika ndoo yako ya kuogea. Kisha utachukua na majani matatu, yani vipande vya majani vitatu vya mwarobaini kama hivi. Hakikisha unachagua majani mazuri yenye afya. Nadhani umeweza kuona nimechukua majani matatu ya mwarobaini haya hapa, pamoja na magome kadhaa ya mdalasini. Unaweza kuona vitu ni hivyo hapo. Sasa hivi vitu kama unavyoviona hapa, utatakiwa kwenda kuviweka katika maji unayotaka kuogea kwa muda huo.
Hii itasaidia katika kusafisha nyota yako na kuondoa nuksi zote zilizo mwilini mwako na kuleta mvuto wa pesa katika maisha yako. Hii ina nguvu sana na inaleta matokeo yenye kushangaza sana. Yaani kiufupi niseme utashuhudia muujiza katika maisha yako na utakuja hapa hapa kuleta ushuhuda. Jambo la msingi tu, fanya kwa imani bila mashaka yoyote. Universe lazima itakushangaza. Sasa ngoja niwaelekeze jinsi ya kuchanganya vitu hivi katika maji ya kuoga. Utachukua ndoo yako yenye maji ya kuoga kama hivi, kisha utachukua majani matatu ya mwarobaini kama hivi utaweka. Wakati unaweka, utatakiwa kutamka maneno haya hapa: ninabariki majani haya ili yaweze kunifaa katika maji haya. Kisha utachukua magome yako ya mdalasini nayo utayaweka kwenye maji huku ukisema, ninabariki mdalasini hii ili iweze kunifaa katika maji haya. Sasa kinachofuata, itatakiwa uchanganye maji haya ili yaweze kuchanganyika na vitu vyako vizuri. Wakati unachanganya maji yako, utatakiwa kutamka maneno haya hapa kwa sauti: ninayaweka wakfu na kuyasafisha maji haya ili yaweze kutakaswa na kunifaa mwilini mwangu. Kwa nguvu za universe ninayaweka wakfu maji haya. Baada ya hapo, utatakiwa kuyaacha maji haya yakae kwa muda wa dakika 10 ili zile nguvu ziweze kudissolve vizuri kwenye maji. Baada ya hapo, unaweza kwenda kuoga maji yako. Na nikuambie tu, ukishatoka kuoga hayo maji, utaona mabadiliko makubwa sana katika mwili wako. Kwanza, nguvu zitaongezeka. Halafu pili, ari ya kufanya kazi itaongezeka, confidence itaongezeka, mvuto utaongezeka. Yaani kila kitu kitakuwa ni positive katika maisha yako. Hiyo ni nguvu ya majani ya mwarobaini. Kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe au nguvu za ulimwengu, watapokea muujiza wao kama ambavyo wengine wameweza kupokea miujiza yao. Nami ninaamini wewe ambaye unaamini katika nguvu za universe na unapata msukumo wa kufanya jambo hili, utapokea muujiza wako. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama unaamini na wewe utapokea muujiza wako, sema nipo tayari kupokea muujiza huu na hakika ninastahili. Kama utakuwa na swali lolote, niulize hapo katika comments nami nitakujibu. Asante sana.